Majina yako mamangu?
Maria Swale Debwa. Tuna hospitali nzuri, tuna barabara sasa hivi, tuna shule za sekondari. Sasa hivi watoto wetu hata kuna lala bweni sasa hivi. Tunamshukuru sana kwa kifo cha Lowassa, kweli kimetuumiza wilaya ya Monduli, na sio Monduli tu. Yaani tuseme ni Tanzania nzima. Wamehuzunika hichi kifo kwa sababu alikuwa ni mtu mpenda maendeleo makubwa mno. Yaani alikuwa wageni wakija, siku wakija nyumbani wageni wanakuja, hachagui wala hajui kuringa. Kila mmoja anamsikiliza. Basi unaongea shida zako anakusaidia. Wengine wanafunzi wanakwama mazingira magumu, kwa kweli alikuwa anawajali, anawapeleka shule. Kwa kweli tumepoteza mpendwa wetu, baba yetu Edward Lowassa. Tuna masikitiko makubwa sana kupoteza mtu maarufu kama yule. Kwa hiyo tunasema Mungu.
Mama, pengine wewe ulishakutana na Lowassa wawili mkazungumza
Hapana, lakini kwa anakuja hapa kwake siku ya tarehe 1 anatuita, yani wilaya zote, yani wageni wote wanakuita hapa, tunakaa tunakula pamoja kwake kabisa, nyumbani kwake kabisa.
na mnafikia nyumbani kwake,
Tunakula, tunakunywa. Kwa mtu wa karibu sana na watu.
na alikuwa akifanya hayo kwa lengo gani hasa?
Yaani yeye ni mpenda watu, ama hata akija kwenye kampeni zake kule watu wanamkimbilia kwa kweli, kwa sababu ana nyota, ana mvuto wa watu. Hata leo watoto wetu wengine wanalia huko manyumbani kwa kumpoteza huyu baba, kwa sababu akikumbuka alivyowasaidia, wanakuja hapa mtoto anasaidika. Kwa kweli wanasikitika kwa nyumbani.
Kuna kipindi alijaribu kugombea urais akakosa, mlijisikiaje?
Hiyo tuliumia sana. Kweli tuliumia sana alipokosa urais wilaya kwetu, tuseme tu wilaya ya Monduli kwetu sisi kama sisi tunaona kama ni mzazi wetu kakosa urais, tulisikitika. Tulipata masikitiko makubwa sana, tulikosa raha. Lakini sasa tufanyaje? Tuliendelea tu kumwombea tu mpaka hivi leo Mungu akamchukua.
Haya.
Unaitwa nani?
Naitwa Jumanne Puza Ramadhani.
Wewe ni nani hapa kwa ambaye kufahamu?
Mimi ni balozi wa kitongoji cha Sabasaba wilaya Monduli.
Ndio.
Ndio, mimi ni balozi tangia Mheshimiwa Edward Lowassa Nguyai, tangia aanze kazi yake. Alianza na ubunge, akaja akawa waziri wa maji. Mambo mengi ameyafanya na ametuletea maendeleo mpaka kuifungua wilaya ya Monduli kuonekana wilaya ambao ina maendeleo.
Kwa ambaye afahamu, mzee Lowassa alikuwa ni mtu wa namna gani akija hapa Monduli?
Mzee Lowassa kwa kweli ni mtu ambao alikuwa ni mtu wa kila mtu, na alikuwa ni mpenzi si watoto, wazee, wakina mama. Kwa kweli ameleta elimu, elimu ya maana. Mpaka sasa hivi shule zimetapakaa kila mahali ndani ya wilaya ya Monduli Masai. Kwa hiyo mimi nilikuwa naye pamoja kila tukiwa tukizunguka Mtwambu, Arusha, tuko naye jinsi alivyokuwa anajitahidi kwenye kampeni. Alikuwa mtu imara, mwana CCM aliyekomaa kisiasa. Ndio bwana, nafikiri
Pengine ulibahatika kukaa naye na kuzungumza hata siku moja?
nani Mheshimiwa Lowassa, kwa kweli nimebahatika sana kuongea naye.
Na wakati mnaongea alikuwa ni mtu wa kusisitiza vitu gani?
Sana sana kilichokuwa kinanifanya niongee naye kwa ukaribu, maji. Maji tulikuwa tunapata shida, na nimeongea naye mpaka sasa hivi ninapoishi kwangu maji sina shida, yanakuja. Kwa hiyo Lowassa alikuwa ni mtu msikivu na alikuwa ni mtu makini sana kuwasikiliza watu wenye shida. Nafikiri ndio hivyo.
Alikuwa anapendelea vitu gani sasa pengine kwa ambaye afahamu, wewe umejaribu, wewe uliweza kuwa karibu naye. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda vitu gani kwenye maisha yake ya nyumbani?
Kwenye maisha yake ya nyumbani, na zaidi zaidi ni elimu. Elimu, watu wote wawe na elimu na wawe waelewa. Ndio kitu ambacho alikuwa anapendelea, uwe muelewa zaidi, na kama wewe sio muelewa alikuwa yuko tayari kukuelekeza. Ndivyo alivyokuwa.
Pengine akirudi nyumbani hapa Monduli alikuwa ana utaratibu labda kwenda kijiweni kukutana na wazee, kwenda kwenye kahawa kidogo. Utaratibu kama huo alikuwa nao?
Alikuwa naye sana, na anatukusanya mabalozi na wazee waasisi wa Chama cha Mapinduzi. Anatukusanya, anatuweka sehemu nzuri, tunakaa, tunaongea na tunapata na chai.
Kwa majina naitwa Sospeter Sombi, ni kijana wa Monduli. Kwa masikitiko makubwa sana mimi kama kijana, kwa kweli nina maumivu makubwa sana kwenye moyo wangu. Kwa sababu tumepoteza jembe, tumepoteza mtu ambaye tulikuwa bado tukimuhitaji kwenye maisha yetu, tulikuwa bado tunamhitaji katika nchi hii Aendelee kutufanyia makubwa zaidi. Lakini basi kwa sababu hatuna jinsi, ila kifo chake kwa kweli kimetuumiza wengi sana. Nikifikiria vitu vingi alivyowahi kuvifanya ndani ya wilaya ya Monduli. Kwanza, wilaya ya Monduli ndo wilaya pekee ambayo ina shule za wanafunzi ambao ni shule za bweni, na shule zote za wilaya ya Monduli ni za bweni. Kwa hiyo ukiangalia chimbuko la elimu katika nchi hii limeanza wilayani Monduli. Lakini pia ukija kwenye sekta ya barabara, barabara zote za wilaya ya Monduli hapa mjini ni kiwango cha lami, tena kiwango cha lami cha hali ya juu sana. Na sio wilayani tu hapa Monduli, pamoja na vijiji vingine vina, kwa mfano ukisema ukienda Mtwambu kuna lami, ukienda wapi kuna lami. Kwa hiyo amejitahidi na amefanya makubwa sana, tutamuenzi daima, hata alama yake haiwezi kafutika kwenye maisha yetu. Lakini pia kwa upande wa vijana amejitahidi sana kusaidia vijana, hasa vijana wa bodaboda. Wamepewa bodaboda, wengine wamepewa mitaji kwenye biashara zao, wengine wameshauriwa namna ya kufanya, namna ya kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu mimi niliyoko nayo hapa Monduli, kwanza mimi ni kijana ambaye nimekuja katika hali ya kutafuta maisha, na nilishangaa sana kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na mzee Lowassa. Yaani nilishangaa sana. Unajua mikoa mingine mpaka kumfikia mbunge tu au mkuu wa wilaya au nani, hii huwa ni jambo ambalo sio dogo. Lakini nilikuja kuona mtazamo tofauti baada ya kufika wilayani Monduli. Siku ya kwanza tu nimefika nikaambia majirani zangu na marafiki zangu, bwana, natamani nimuone mzee Lowassa, maana huwa namsikia tu. Kwa kweli huwezi kuamini, hakukuwa na ugumu wowote wa kuweza kuonana naye. Nilienda nikamfuata, nikamsalimia. Kwa hiyo nikashangaa kwamba si viongozi wote. Mimi nimetokea mkoani, kumpata mbunge unaweza kumuona mbunge baada ya miaka 5, kipindi cha kampeni ndo unamuona mbunge wako wa jimbo. Lakini hapa akiwa waziri mkuu mstaafu, tulikuwa tuna nafasi ya kumuona muda wowote, tunapata nafasi ya kukaa naye, kula naye, kuzungumza naye, na alikuwa anatatua changamoto hapo hapo. Yaani kama issue yako ni ya elimu, anapiga simu saa hiyo hiyo. Kwa mimi kama mimi, labda nijizungumzie mimi kama kijana, nimepata faida kubwa sana kufahamiana kwanza na mzee. Nimepata nafasi ya kufanya naye kazi nikiwa kama photographer kwenye kazi zake nyingi tu ambazo alikuwa akija Monduli na kuwa naye kuanzia mwaka 2015 nimeanza kufanya naye kazi, na mpaka 2020 tukiwa tunafanya kampeni ya Mheshimiwa Fredrick Lowassa, yeye alimwambia Mheshimiwa Fred kwamba huyu kijana usimwache, mshike mkono tuendelee naye. Kwa hiyo nilipata nafasi hiyo kuanzia 2015 nikiwa na mzee, lakini baadaye 2020 tulikuwa na mzee, tunahangaika naye sana kwenye kampeni. Kwa hiyo tumeenda Selela, tumeenda Mtwambu kule, tumeenda Mfereji, tumeenda vijiji vyote vya wilaya ya Monduli tukiwa na mzee bega kwa bega. Kwa hiyo mimi kama mimi ninamshukuru sana mzee wangu, lakini sina namna nyingine kwa sababu maumivu niliyoko nayo kwa sasa ni maumivu ambayo hayawezi kuelezeka. Safari yangu mimi ya kazi na kufahamika na kufanya kazi katika wilaya hii ni kupitia mzee wetu Mzee Lowassa. Baada ya kusema hayo, nashukuruni sana.